Kally TV, the best level of burudani.
Inasadikika kwamba mwanadamu hutumia masaa mengi sana kulala kuliko kufanya kazi. Hili ni swala ambalo halipingiki na wala hakuna mtu ambaye yeyote anaweza kubisha. Ukiangalia mara nyingi mtu kikawaida anakuwa analala usiku, lakini hata mchana kuna baadhi ya watu wengi ambao hutumia nafasi zao kulala. Kwa hiyo pamoja na kusadikika huko, kuna mambo tumekuwa tukiyafanya na kuona kama hayana madhara yoyote, lakini ukweli ni kwamba kadri tabia hizo zinapojirudia ndipo unakuja kugundua madhara yake baadaye sana. Baadhi ya vitu ambavyo vipo katika maisha ya kila siku na watu wamekuwa wakijisahau kuiepuka kabla ya kwenda kulala ni pamoja na mambo yafuatayo ambayo Kally TV imeweza kuandalia. Ni mambo manne. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu anatakiwa kulifanya kabisa ni kwanza, epuka kulala na simu yako karibu. Wanasayansi wanasema kuwa mionzi ya simu ni hatari sana wa afya ya ubongo ya mwanadamu, ingawa wengi wetu tumekuwa na tabia ya kuweka simu karibu na vichwa kabisa wakati wa kulala. Unashauriwa kuzima simu yako na kukaa nayo pembeni kutokana na usalama wa afya yako. Manake hiyo mionzi inapokuwepo inakuwa inakuletea matatizo na madhara mbalimbali ambayo sio rahisi kuyaona na kuyagundua papo kwa papo, lakini kumbe kwa baadaye hiyo mionzi inaweza kuleta madhara mengine makubwa zaidi katika afya yako ewe mwanadamu. So jambo la kwanza, epuka kulala na simu yako karibu. Maliza kuchati vizuri vizuri, usichati ukiwa na usingizi, usitumie simu ukiwa na usingizi. Maliza kutumia vizuri, agana na mtu wako, then weka simu pembeni kisha lala. Jambo la pili ambalo unashauriwa kufanya ni kwamba usivae saa ya mkononi wakati wa kulala. Wanasayansi wanashauri kujitahidi kukumbuka kuweka mwili wako kuwa na uhuru wakati wa kulala. Kitu chochote chenye kuufaa mwili wako kujihisi umebana sio kizuri. Saa ya mkononi pia inaweza kuleta madhara sana kama utazoea kulala nayo. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa wanasayansi, hizi saa za mkononi hizi tunazozitumia kila siku kwa ajili ya fashion, kwa ajili ya kuangalia muda, kwa ajili ya kutukumbusha wapi na saa ngapi unatakiwa uwe wapi na unafanya nini. Inatakiwa uivue wakati wa kulala na kisha iweke mbali kidogo ili uweze kupata pumziko zuri la usiku. Jambo la tatu ambalo mwanadamu anatakiwa kulifanya ni kuepukana na kupaka makeup nyakati za kulala. Wadada wengi hapa tutakuwa tumewagusa kwa maana ya kwamba wamekuwa wakijisahau wanapotoka katika mizunguko yao, wanapata uvivu wa kusafisha uso, ili hali uso unakuwa tayari umefanyiwa makeup na kuwekwa vipodozi. Hii ni hatari kwa afya ya ngozi kwa sababu unakwenda kulala, mwili unatakiwa kupumzika, hivyo makeup inakuwa imeziba vitundu vidogo vya hewa vinavyopatikana usoni. Hapa jambo ambalo natakiwa kukumbusha ni kwamba unapokwenda kulala wakati upo na vipodozi mwilini, ma makeup manini, ni kwamba wewe utakuwa umelala, lakini vipodozi au zile kemikali zitakuwa hazijalala, kwa hiyo zitaendelea kukumeng'enya na kuweza kuleta matatizo katika mwili wako. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulifanya, kulizingatia kabla ya kulala ni kwamba usilale ukiwa umevaa sidilia. Tunasema kuwa hizi ni tabia ambazo zimekuwa za kawaida na kuona kama hakuna madhara yoyote, lakini yapo. Wanawake wanaovaa sidilia wakati wa kulala wapo katika hatari kubwa ya kupata saratani ya matiti. Upatapo taarifa kama hizi, usikae nazo peke yako, fanya kushare na wanao, fanya kushare na marafiki zako ili waweze kujifunza na kuzingatia zaidi kuhusiana na swala zima la kuweza kulala vyema, kulala kwa afya. Kally TV iko pamoja na wewe kwa dondoo za afya, kwa habari zote za burudani na kila kitu. Endelea kuwa nasi, tufollow kama hujatufollow, lakini pia share nasi, subscribe account yetu ili uweze kuwa nasi kwa wakati wote.
Kally TV, the best level of burudani.